Uking'atwa na nyoka kuna masuala ambayo ukiyafanya unahatarisha maisha yako kabisa, na haya ndiyo mambo matano ambayo hutakiwi kufanya.
Kwamba don't tano, kuna mambo matano ambayo unapotaka kutoa huduma ya kwanza yafaa uyazingatie. Mambo matano ambayo hutakiwi kufanya kabisa, yani hutakiwi kufanya, ukifanya unajiingiza hatarini. Cha kwanza, usije ukang'atwa na nyoka afu ukajitia ufahamu bali ukajifunga kama mithili vile unafunga si pesa umetoa benki. No, usifanye hivyo. Kingine ambacho hutakiwi kufanya ni kwamba kujichanja na kiwembe au nini sumu itoke. Hiyo hapana. Alafu cha tatu, usimwogopeshe mgonjwa wako. Yaani wewe mwenyewe ukasema ala nyoka huyo koboko, hatukufikishi hatua saba huyo. Huyo ni seven step akoboko alai watu tunazika. Hata mazishi, yani unajua mtu kama huyo kuna watu hivyo kwenye jamii wa hiyo.
Wapo
Watu washenzi mimi naita majina mabaya. Kwa hiyo usitumie maneno makali kwa mgonjwa wako. Don't ya tatu. Don't ya nne, usifyonze ile sumu mahali alipong'atwa. Don't ya tano, usijaribu matibabu nyumbani. Sawa, kuna uwezo kuumwa kichwa, unaenda kununua Panadol dukani na meza. Kwa Tanzania bado hatujawa na sheria kali kama za wenzetu huko nje. Kwa wenzetu, kwa dawa yoyote lazima upate prescription ya daktari kwa dawa yoyote. Kwa sisi tunaweza kununua amoxicillin nini na nini, mwisho wa siku tuna abuse dawa. Tunatumia dawa pasipo manufaa. Mwisho wa siku tunajiumiza wenyewe pia. Kila dawa, mimi naogopa kunywa dawa hata Panadol tu, kwa sababu kila dawa kwa mwanadamu ina athari ambayo Panadol inaumiza ini kwa muda mrefu, ni hepatotoxic ya muda mrefu. Kila kichwa inauma natumia Panadol. Mwisho wa siku hiyo paracetamol tunaotumia, mwisho wa siku ini lako halifanyi kazi, umepoteza maisha kwa sababu umetumia Panadol muda mrefu bila prescription ya daktari. Kwa hiyo hizi dawa tunaambiwa don't ya tano, kitu ambacho unatakiwa kufanya kama huduma ya kwanza ni kujipa matibabu wewe mwenyewe nyumbani kwa kutumia hizi dawa hizi. Sawa, zipo viwandani, zipo madukani, hizi antivenom, sumu za kuondosha sumu za nyoka ama dawa za kuondosha sumu za nyoka zipo. Na unaweza ukachukua ukasoma, wengine ni wasomi kidogo, anachukua anaanza kujichoma, lakini unaweza kawa unajiweka kwenye hatari zaidi kuliko hata sumu yenyewe ya nyoka iliyo kwenye mwili wako. Kwa sababu hizi dawa zikija na reaction yake ni mbaya tulivyoambiwa. Reaction ni kubwa sana, inaweza ikaleta anaphylactic reactions, inaweza ikaleta ikawa na hypersensitivity na complications nyingi. Kama Panadol tu yenyewe ina mahatari, sembuse hizi dawa zilizovunwa kwenye nyoka, alafu zikawekwa kwenye wanyama, alafu zikatolewa kwenye wanyama zikaletwa, alafu unaenda kutumia kama vile unatumia Panadol. Hata Panadol yenyewe ni hatari. Usitumie dawa hizi mwenyewe nyumbani. Fika katika vituo kwa wataalamu husika, watakupa huduma za huduma ya kwanza ya nyoka. Hiyo tunazungumzia huduma ya kwanza ya nyoka, na hizo ni don'ts tano. Na hii ni AJE Farms, mashamba yanayotembea. Na hapa ni Meserani Snake Park Arusha, nyumbani kwa nyoka. Tumeona mama nyoka. Yule mama amebrand tangu over 30 years amefanya kufuga nyoka, na hii ndio timu yake ambayo wanajua nyoka nje ndani. Kuna mambo ya kuuliza kuhusiana na nyoka, usikose comment chini ya video hii, utajibiwa na wataalamu from the horse's mouth. They know the snakes in and out. Unaona kuna nyoka aina nyingi sana. Ukifika hapo pia utafurahi sana. Leta watoto wako pia wajue nyoka. Sio kila nyoka utamuogopa. Lakini huduma za kwanza zinatolewaje? Hapa ni Meserani Snake Park, tumejifunza kuhusiana na huduma ya kwanza za kumpa mgonjwa aliyeng'atwa na nyoka. Hem, tutembelee muda si mrefu katika kipindi kijacho tutazungumza na mashuhuda waliowahi kung'atwa na nyoka, na wao walifika hapa kwenye kituo cha Snake Park Meserani na kupata matibabu. Usikose kuendelea kutizama kipindi hiki na kisha una subscribe, kwa sababu kutakuja na vipindi vingi sana. Kuna wakati mwingine tutacheza na mamba, mimi mwenyewe namshika mamba hivi, nacheza naye.